Nyanyua bendera juu, tumpokee mgombea urais. Kila mwananchi aliyoko hapa punga mkono namna hii. Twende, bendera ziwe juu kulia na kushoto, twende. Wana Tunduma oye! Twende. Weka bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu.
Tunduma oye! So hamjambo wana Songwe, wana Tunduma, mnaendeleaje? Nashukuru sana ndugu zangu, na uangalia huu uwanja, kuna mtu aliniandikia jana CCM hamna watu. Nikamwambia yale alosema mwanangu Stella, hata wenye ulemavu wa macho basi wanaona kama CCM tuna watu. CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu mstaafu na mkuu wa mkoa mstaafu kaka yetu Daniel Chongolo, mwenyekiti wa Songwe kaka Mwampashi, viongozi mbalimbali wa CCM na jumuiya zake ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wilaya, kata mpaka tulipo, wagombea wetu wa ubunge wa wilaya Momba ndugu David Silinde wa jimbo la Tunduma na ndugu Condester wa jimbo la Momba, wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani kata zote na Tunduma, viongozi wetu wastahiki wa dini, wazee wa Songwe, machifu wenzangu, makundi mbalimbali mliopo hapa nasi pamoja wana CCM na wananchi kwa ujumla, kazi na utu. CCM oh. Hello, hello. Kina mama hello. Wakina baba hello. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutulinda na kutuhifadhi tangu tulipoanza tarehe 28 mwezi uliopita, na leo kwa neema zake Mungu ametujalia kukutana hapa Tunduma ndani ya mkoa wa Songwe. Vijana oye! Hamasa, tutulie. Niwashukuru wananchi wa Tunduma, nawashukuru sana wananchi wa Tunduma na Momba kwa kujitokeza kwa wingi hivi na kwa hamasa kubwa ambayo mnayo hapa uwanjani. Lakini pia nashukuru sana vikundi vya burudani, kwaya na vijana wa hamasa yenu hapa uwanjani. Ndugu wananchi, kuja hapa kueleza yale yaliyotekelezwa ndani ya kipindi cha mwaka 2021 na tuliojipanga kuyatekeleza kupitia ilani yetu. Lakini na waheshimiwa wabunge wanangu David Silinde na Condester Sichwale, yao ya mambo yaliyofanyika ndani ya wilaya hii yao wameeleza kwa upana sana na dhamira ya kuyarudia. Ni kutaka kuwathibitishia na kuahidi Kufanya makubwa kwenye sekta za elimu, afya, tunakwenda kuendelea kutoa huduma. Tutaendelea kuongeza mashule msingi na sekondari, tutaendelea kutoa elimu bila ada, tutaendelea kuongeza mikoa, lakini hata wale wa VETA, na tutaendelea kujenga shule au vyuo vya VETA ili vijana wetu waendelee kupata ujuzi na waweze kujiajiri na kuajiriwa. Vile vile tutaendelea kujenga mahospitali na vituo vya afya na zahanati mpaka kila eneo huduma za afya karibu na maeneo walipo. Lakini pia tunakwenda kumaliza miradi. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Ilani imetutuma inapofika mwaka huu ya vijijini asilimia 85 vijijini, 95 mijini. Baadhi ya maeneo tumeshapita asilimia hizo, baadhi ya maeneo miradi inaendelea. Lengo letu ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Lakini tumemaliza vijiji vyote Tanzania, tuko nusu ya vitongoji vya Tanzania, kazi inaendelea, tunakwenda kuunga umeme, kila mwananchi wa Tanzania afaidike na umeme. Tunakwenda kumaliza. Wakati nikizindua kampeni nilitoa ahadi ya bima ya afya kwa jaribio, lakini pia nilisema kuna magonjwa beba mzigo. Hii nilisema kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo. Sasa maeneo kila mtu hapana, ni kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo. Tukithibitisha serikali inabeba mzigo wa matibabu. Lengo ni kupata ustawi wa watu wetu, afya zimarike, wananchi wazalishe, makusanyo yapatikane, nchi iendelee. Tunduma na Momba, natambua kwamba maboresho makubwa tuliyoyafanya katika bandari ya Dar es Salaam sana mzigo unaopita nchini kuelekea jirani zetu. Nataka niwape takwimu kidogo. Kabla maboresho makubwa ya bandari ya Dar es Salaam, tulikuwa tunapata tani za mizigo milioni 15 karibu 16, 15.8. Lakini baada ya maboresho sasa bandari ya Dar es Salaam inapokea tani milioni 28, na hizi kupita kwenye maeneo yetu kwenda kwenye nchi jirani. Vile vile mzigo unaovuka mpaka huu wa Tunduma umepanda kutoka tani milioni 3.7 karibu tani milioni 9 umepanda, Tunduma inapokea mzigo huo. Na hii wa malori ya mizigo yanayoelekea kuvuka mpaka Tunduma kwenda Nakonde. Kwa maana hiyo tunapanga kufanya mambo yafuatayo. Tunapanga kuanza kukarabati na kupanua barabara kuu ya Tanzam. Nadhani mmeanza kuona shughuli zimeanza. Barabara inayounganisha Zambia na Tanzania, Mstaafu Chongolo amesema vizuri sana. Hiyo kazi inaendelea, tunaendelea nayo na tutaendelea nayo kipindi kijacho mpaka hiyo kazi itimie. Ukarabati wa barabara umeanza wa njia nne kutoka pale Igawa kwenda Tunduma, lakini sehemu ya Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 70 imeanza na tunakwenda kuimaliza. Vile vile tumeshaanza taratibu za kukarabati na kuimarisha reli ya Tazara ambayo ni reli yetu sisi pamoja na Zambia. Choka, mizigo inayobebwa ni kidogo, mzigo Dar lazima hii reli tuijenge upya, tuifanyie ukarabati ili mzigo uende kwa haraka. Hilo nalo tayari nadhani tumeshasainiana na wenzetu wa China ili kazi hiyo ianze. Zaidi ya hapo asante vijana, tunakwenda kukamilisha ujenzi wa bandari kavu yenye ukubwa wa ekari 1800 katika eneo la Katenjele, kata ya Mpemba, ili malori yasipaki barabarani, malori kwenye eneo lililokusudiwa. Pamoja na hayo, tunapoendelea mbele, tutaongeza barabara mbadala kuanzia eneo la Mwakabanga, tutaongeza eneo la maegesho ya kisasa, tutaongeza mizani ili malori yapime haraka haraka yaondoke, na tutahakikisha nyaraka zinachakatwa kabla ya magari kufika mpakani ili kupunguza muda unaotumika kusubiria hapa. Serikali na mamlaka za Zambia tutazungumza, tumeanza kuzungumza ili mamlaka za ukusanyaji mapato ya Zambia wafanye kazi masaa 24 kama inavyofanya TRA ili huduma zitoke kwa haraka. Ndugu zangu, hiyo ni kwa upande wa lango letu hapa Tunduma. Vile vile tunajipanga kutekeleza mradi wa njia ya kusafirishia umeme kutoka Iringa kupitia Njombe hadi huku Songwe katika kijiji cha Mkangamo. Umeme ule utakuwa na kilovati au ukubwa wa kilovati 730, ambapo kilovati 400 zitatumika hapa Tunduma na mkoa wa Rukwa, na kilovati 330 tunakwenda kuziuza Zambia. Kwa hiyo tayari tumeshakamilisha mazungumzo, tunataka kuanza kazi ya kujenga njia ya kusafirishia umeme ili umeme huu ufike kwa uhakika Tunduma, mkoa wa Songwe uwe na umeme wa uhakika, na unaobaki tuwauzie jirani yetu kule Zambia. Na hii sambamba na uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi, kwa sababu umeme ukifika pamoja na gesi, umeme pia nao ni nishati safi ambao wananchi watakuwa wanatumia. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, lililonisimamisha baada ya kueleza hayo, niombe kura. Niombe kura kwa mafiga matatu. Inapofika tarehe 29 mwezi wa 10 huu mbele yetu, naomba mkapige kura kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunaomba kura? Wenzangu wamesema, lakini kubwa zaidi ni kwamba Chama cha Mapinduzi tunaweza, tunafanya kazi na kujali utu wa mtu, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Huduma za maji, afya, umeme na mengineyo ni kuujali utu wa mtu. Tunapoongeza jitihada za uzalishaji wa mazao ya chakula ni kuujali utu wa mtu. Tunapojenga mabarabara na mambo yote ni kujali utu wa mtu. Kwa hiyo tunasema kazi na utu. Kwa hiyo kazi hiyo Chama cha Mapinduzi tunaiweza. Tunaweza kufanya miradi mikubwa tukaikamilisha, tukafanya midogo ikakamilika, tunaiweza kweli kweli. Lakini la pili ni kwamba tunajiamini, uwezo tunao na nyenzo za kufanyia kazi tunazo. Kwa hiyo pigeni kura kwa Chama cha Mapinduzi. Kawaida yetu ni mafiga matatu. Anaanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanakuja wabunge David Silinde na Condester, lakini na madiwani wetu walioko kule. Sasa niwaombe madiwani na ilani zenu, njoni hapa mbele na mje kwa haraka. Wakati madiwani wanakuja, mimi nitagawa ilani kwa wabunge hawa wawili. Hizi ndizo zana watakazozitumia Kwenda kuomba kura kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mitaa kwa mitaa, nyumba kwa nyumba, na naomba mkawasaidie. CCM oye! Wana Momba oye! Wana Tunduma oye! Songwe oye! Asante sana.
Waheshimiwa madiwani, tuje kwa spidi kidogo, tujipange hapa mbele. Wakati huo wanaogombea ubunge wanapewa ilani na mgombea, naomba tupige makofi mengi.
Wana Tunduma mpo? Na ujumbe mdogo wa kuwapa wana Tunduma. Mmeniletea kifaa kinaitwa David Silinde. Nimekitumia kwenye utendaji wa serikali, sina wasiwasi nacho. Kwa hiyo mrudisheni kwa nguvu kubwa, aje atumike tena ndani ya serikali. Wana Momba mpo? Haya, mmeleta kifaa kinaitwa Condester. Nadhani mnakisikia kinavyonguruma ndani ya bunge, na yale aliyoyasema huyu binti ni machachari sana. Ukizubaa unasikia mlango unagongwa, uliza kuna nani? Condester. Mama nataka barabara, mama nataka kituo cha afya, mama nataka. Kwa hiyo nirudishieni, wanifanyie kazi, waifanyie kazi serikali, lakini wakufanyieni kazi wananchi. CCM oye! Haya ndugu zangu, hapa tuko mafiga matatu, mimi mgombea urais, wagombea ubunge na madiwani wetu. Madiwani, ilani ziko juu. Naomba madiwani wote wa kata 29 za wilaya hii mkawape kura za Chama cha Mapinduzi. Kawapeni kura, warudi wafanye kazi, wakutumikieni, kujenga tena miradi, kusimamia fedha na kuhakikisha huduma kwa wana. CCM oye! Tunaomba kura zenu. Asanteni sana.